Kwa kutumia utajiri huo, Sofia aliondoka kijijini na kwenda kuishi katika nchi za mbali. Alisoma katika shule za kifahari, akaanzisha biashara kubwa, na hatimaye akawa mtu mashuhuri duniani. Miaka kadhaa baadaye, alirudi kijijini akiwa kwenye gari la kifahari, akiwa amevalia mavazi ya thamani. Wale waliomtenga na kumdhulumu walijawa na aibu. Wazazi wake wa kambo walijaribu kumsihi awasaidie, lakini Sofia aliwajibu kwa upole, akisema, "Haki yangu ni kuishi kwa furaha." Makaburini, mizimu ya wazazi wake ilitulia. Ilijua kuwa Sofia alikuwa salama, na urithi wao ulikuwa umemfungulia njia ya maisha ya kifahari. Sofia alikumbuka kuwa nguvu yake ilitokana na kupambana na giza, na akatumia sehemu ya utajiri wake kusaidia yatima wengine waliokosa matumaini.